Fahamu dung beetle
Subiri utafute majina pa. Na hajafanikiwa bado.
Hajafanikiwa kupata sehemu nzuri ya kuhifadhi mayai yake, kwa hiyo anaondoka anaenda kutafuta sehemu nyingine ambayo itakuwa ni bora kuliko. Ni anakasi.
Anafinyangaga mavi basi.
Ni hiki ni kinyesi ambacho amekifinyanga, ni kinyesi cha wanyama ambacho amekitengeneza katika umbo la duara kwa ajili ya katikati kaweka mayai. Kwa hiyo ni kama ni chakula kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo baadaye atafukia hapo chini, afu yeye ataondoka, watoto mayai yatajiangua, watoto wataendelea kula hicho chakula, baadaye watatoka. Kwa hiyo utakuta watu wanajiita bitozi, bitozi, bitozi. Kwao ni mdudu anaoviringisha mavi au kinyesi kwa lugha ya kificho. Kwa hiyo utashangaa mimi bitozi bwana, hebu angalieni haya majina. Kama unavyomuona hapo chini anapotelea ardhini, moja kwa moja anaenda kuangalia ustaarabu au uwezekano wa kuweza kufikia chakula au mayai yake. Mungu siku zote huwa anasema Mungu ni fundi, Mungu habahatishi. Kitendo kinaendelea, anatanua shimo apate ule upana ambao anaweza kaingiza huo mzigo wake au kinyesi kilichokaa katika hali ya mduara ambacho katikati kuna mayai au ndani yake kuna mayai. Ni mdudu aina ya maarufu kama dung beetle. Kwa sisi lugha za kawaida tumezungumza tunaita mviringisha mavi.
Naona kama anavuta pumzi kidogo, ametulia. Hamna chochote kinachoendelea, sijajua ni nini kinaendelea huko chini kwa sababu tayari yuko ardhini. Ya, mwisho wa siku ataviringisha, ataweza kufukia kabisa hilo nani hiyo huo hicho kinyesi ambacho kiko katika hali ya duara. Baadaye ataendelea na maisha yake, watoto watajiangua wenyewe, nao watakuja kuendelea na maisha yao. Ndio hivyo ufundi wa Mungu. Tuendelee kufuatilia hawa wadudu wako ndani ya hifadhi ya Tarangire National Park, na mliokuletea simulizi fupi naitwa Christian Charaji maarufu kama Man Chricha. Naona ametoka anasukuma chini sasa. Yeah.
Nani huyu mwenzako huyu? Mhm.
Kama hivyo naona jabali inazidi kwenda chini.
Nasikia rafiki yako.
Ni kitendo kinaendelea, nadhani bado wanaendelea kutengeneza uduara ule mpana, lakini mwisho wa siku kama nilivyokuelezea hapo mwanzo kwanza kwamba nia na dhumuni ni nini ya kufikia chini, kwamba ni kwa ajili ya usalama zaidi ya mayai yake, na ndio nature yao Mungu alivyoumba kwamba ili waweze kutengeneza au kuzaliana ni lazima wapitie mfumo huo au process hiyo. Nikutakie na ufuatiliaji mwema wa vipindi vyangu vinavyoendelea vya mafunzo ya kuhusiana na uhifadhi kwa ujumla. Ulikuwa na mimi Man Chricha au Christian Charaji.